Mzee akiwa amekaa nyumbani, kijana yake anakuja, amemkuja kumtambulisha mwanamke ambaye yeye anaona kabisa anafaa wafunge pingu za maisha. Mwamba alienda town kutafuta maisha, ameyapata, hatimaye amepata na mchumba, aje amuoneshe mzee kijijini. Familia ikafurahi sana, maana hapa home mchizi anaishi na mzee wake, ila pia anaishi na sister zake, wifi wifi nyingi kweli. Sasa kwa kuwa Mwamba alizaliwa kwenye hiki kijiji, kusoma na kila kitu, harakati zilikuwa hapa, ikabidi azunguke kwanza town, awatafute wanaye ambayo alisoma nao pamoja, tambo nyingi sana, kwa sababu Mwamba pia kanunua ndinga awalingishie. Sasa huo muda ambao Mwamba ametoka, si akamwacha mkewe nyumbani na baba yake. Mzee ana asili ya uchawi uchawi, akamtia kimbola huyu binti. Alivyomtia kimbola, maana mzee alikuwa amemtamani binti kweli. Binti amevaa mavazi fulani hivi, vipaja viko nje, mzee anaona mbona kama nikichungulia naiona hii, mimi naitaka. Mzee alivyomtia binti kimbola, si akaenda kumwambia nakutaka uje kitandani nikuzagamue. Binti hata hajakataa, madawa yanafanya kazi, binti kadondoka mpaka kitandani na baba mkwe. Bwana we, mikelele ni kama wanaua nyau huko ndani, kelele za kutosha. Sasa dada mtu anarudi, anashangaa sitting room, anasikia kelele zinatoka chumbani kwa mzee. Mzee lini tena anaanza kuingiza mademu ndani? Na mbona huyu demu analia hivi, analia kama mtoto mdogo, ni vipi? Kabla hajapata majibu, bwana we, anatoka chumbani wifi yake, yani mke wa kaka yake, mchumba wa kaka yake alokuja kutambulishwa kuwa mke, anatoka na baba yake. Walivyovaa inaonekana kabisa wao ndo walikuwa wanazagamuana huko ndani. Inakuwa vipi? Binti akauwasha moto kinoma noma. Mzee, haiwezekani, huyu si ni mchumba wa kaka, unaweza kumfanyia kaka vitu kama hivi? Mzee akamwambia, nitakupa laana we mtoto. We mtoto unataka ulaniwe na mimi, si ndio? Unataka nikupige laana uhangaike maisha yako yote. Sasa kama binti ameamua kunipa utamu, huyu si ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Tumeamua watu wazima kupeana utamu, wewe unaona wivu au? Linda sana nyeti zako kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu ukishikwa bega imeyeya. Kuna mtu anasema bora ushikwe tako, ugomvi wake sio mkubwa kama ukishikwa bega. Ehe, utalinda nini sasa? Utalinda mali, utalinda bega? Mimi ni Chojo, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Twende mwanzo kabisa wa huu mzigo alafu utaona. Sasa kushikwa bega na kuchukuliwa mpenzi kwa staili hii bora nini? Kuna mtu anasema bora ushikwe tu. Haya sasa. Mimi mzigo wangu unaanzia hapa. Kuna familia fulani hivi iko hapa kijijini. Hii familia ni baba, mama na watoto wawili wa kike. Lakini kwenye hii familia binti mmoja, ni mtoto mmoja wa hii familia ni kipofu. Aka kachemanda aka mnakajua aka katoto huwa kanacheza kachawi kachawi sana, na humu mambo ni yale yale, yani hao watoto uchawi uchawi na wao. Haka kakipofu kanasimama wakati wazazi wakiwa wanazungumza, kanasogea. Kalivyosogea wanakajua aka kakisimamaga tu lazima kuna jambo linatokea. Kanahangaika kanahangaika, kakanyosha mkono juu, anajiuliza nini? Katoto kakashika kitu afu kakatupa chini. Kimbola kilikuwa kimetumwa. Baba akashtuka na mama akashtuka kweli. Hii nini ilikuwaje? Dogo anasema yule mzee alikuwa amekutumia kimbola, amekutumia uchawi ili akuue. Hii ingekupiga ulikuwa unakufa. Mama anamwambia mumewe, nilikwambia achana na yule mzee, yule mzee ni mchawi. Unaona kabisa matatizo ambayo alikuwa anataka kutokea hapa, wewe ungekufa. Na dogo akamwambia baba, wajiadhari sana kwa sababu kinachofuata huko mbele sio kizuri. Na upande wa pili tunaonyeshwa kuna huyu hapa mzee. Huyu mzee bwana, asili yake hapa kijijini, mzee ni mjanja mjanja, ni wale wazee ambao ni kama madalali, lakini hao madalali kuna muda wanauza hata vitu vya watu. Na mzee kinachosababisha mpaka ana uwezo wa kuuza mali za watu hapa kijijini ni kwa sababu mzee yeye anaamini kwenye uchawi, na mzee uchawi anaujua jua, yani akikuchanganyia tunguli hapa ni lazima upagawe. Kwa ana uwezo wa kuuza hata eneo lako alafu akakuchanganyia tunguli ukapagawa ukasahau kama hilo ni eneo lako. Picha linaanza, mzee kaenda kuuza shamba la mtu. Mwenye shamba lake akaona shamba lake linauzwa, bi mkubwa kaja mbio mbio, mbona unauza shamba langu sielewi? Yaani hili eneo ni la kwangu, wewe unaliuza vipi? Mzee akashangaa tena, mbona bi mkubwa unataka uniharibie ugali moto? Huyu mteja akashtuka, oya, bi mkubwa anaongea nini? Mama alipigwa kimbola pale pale. Mama mwenyewe akaanza, ile shamba ni la kwake, hapa mpaka kule kote ni pa kwake, wewe nunua tu, huyu mzee ni mwaminifu tu, haya mashamba yote ni ya kwake. Yaani wewe ambaye ndo mwenye shamba lako unakuwa shahidi kwa tapeli anayetaka kuliuza shamba lako, wewe ndo unakuwa shahidi wa kumwambia mteja kuwa shamba ni la tapeli. Alafu bado huko hapo unasema uchawi upo, unaamini uchawi. Endelea kuamini unachokiamini tu, lakini jua uchawi uko pale pale. Mzee keshauza shamba la watu, bado ana vimchele mchele vipo mfukoni.
Nyumbani kwake leo kuna ndinga inakuja nyeusi haria kabisa, new model. Ilipofika hapa bwana, goma likasimama. Limesimama, ni nani anashuka? Anashuka kijana yake, mtoto wake wa kwanza. Alikuwa ameenda town kutafuta maisha, hatimaye maisha ameyapata na amerudi kijijini kuja kumsalimia mzee. Amerudi na nini? Mwamba alivyofungua gari bwana, amerudi na mke, amerudi na mchumba, demu ambaye anahangaika naye huko mjini, imebidi aje kumtambulisha kwa mzee, huenda akawa ni mke siku za usoni. Mawifi wakatambulishwa, furaha zilikuwa ni za kutosha. Binti akasogea moja kwa moja aje atambulishwe pia na kwa baba yake. Sasa tukirudishwa kwenye hii familia ambayo ina hiki chiamanda hiki kipofu, hii familia ambayo inamiliki mtoto kipofu, baba ana msongo wa mawazo kinoma. Ndo kwanza anarogwa hapa, inatakiwa afe hapa kijijini. Ye mwenyewe ni hana pesa, anaishi maisha magumu, anachanganyikiwa kinoma, mbona mambo yanakuwa ni magumu kiasi hiki? Dogo akamfata baba yake, haoni, ila akamwambia mzee, nikikutizama na kuona una simanzi, huzuni ni nyingi, hali yako ni ngumu, najua unawaza sana pesa, labda nikwambie tu, muda si mrefu kuna mwanamke atakuletea pesa, kwa hiyo utapata pesa. Wasijue huyo mwanamke analeta vipi pesa. Mama akabaki na mmeo, anamwambia mme wangu, si mtoto ameshakutabilia, utaletewa pesa, utapata pesa, kwa hiyo usiwe na shaka, hivi vitu vingine mwachie Mungu tu, mambo yatakuwa sawa. Watoto si wakavutana pembeni. Kipofu akafanya ujuleba zake anazozijua, ujuleba ujuleba, akamloga mwanamke alokuwa na pesa. Mwanamke akajikuta anakata kona kutoka huko alikokuwa na pesa zake, anakuja nyumbani kumletea baba yake na ule binti kipofu. Sasa binti wako wawili, mmoja ni kipofu, huyu mwingine ambaye ndo mdogo wake na kipofu, huyu ye ni noma. Yaani akipishana na wewe akakugusa amekuibia. Yaani binti anaiba bila kushika kwenye mfuko, yaani akikugusa tu ulichokuwa nacho ameiba. Ndo uchawi wake yeye binti anaotumia, yaani huo ndo unoma, ndo ubalalo kwa nao. Binti baada ya kumloga huyu bidada, mdogo wake akapita naye akamgusa, alivyoondoka kamuibia. Dada naye ameshalogwa, alikuwa na hela zinamuwasha, sijui alikuwa anapeleka wapi, kaja mpaka nyumbani kwa baba yake na binti. Alivyofika akampa pesa. Binti ameshafika huko mbele anaangalia, alivyomgusa yule dada akamuibia nini, akakuta hela. Sasa huu binti akikugusa anakuibia chochote ulicho nacho. Kwa huo umebeba pedi atajikuta mbele amechukua pedi. Huo umebeba hela atajikuta mbele amebeba hela. Leo zari limekuwa zuri, yule mtu alompamia alikuwa na pesa, binti anajikuta mbele huko ana maokoto. Akasogea mpaka kwa mama mmoja hivi anauza genge. Binti akaziangalia pipi, alivyoziangalia tu kaziiba. Yaani yeye akiangalia tu kitu kama akikitamani kakiiba. Mama huko analalamika kweli, mwanamke yule anakuletea hela, mnajuana, kwa nini anakuletea hela? Maanake unafanya vitu vya malaya unaita nyumbani hapa. Sio, mwanaume anasema nisikilize mke wangu, yule mwanamke sijuani naye, sina miadi naye yoyote, sijui amenipa pesa za nini. Mimi nimeshangaa mtu amekuja kunipa pesa, anakupaje hela za hivi hivi? Mwanamke mwenyewe alivyovaa vile unamwona amevaa kikahaba, mbona unataka kuniletea matatizo kabisa wewe? Hivi kweli mtu upewe hela hivi hivi za bure? Hata huyu mwanaume hajui ni kwa nini anapewa hizi pesa, ye mwenyewe haelewi. Anayejua kwa nini hizi pesa zinaletwa ni mtoto, kwa sababu mtoto ndo akiona baba hana hela anawaloga watu wenye hela, wanakunja kona, wanaleta kwa baba yake. Sasa haka kajizi ambako kakiangalia vitu kanaviiba, kanashangaa, jamani, uwezo wangu mi ni noma, yaani ona hivi vitu vyote nilikuwa naviangalia pale nimeviiba. Kameiba vitu kibao. Baba anatambulishwa mkwewe, mwanamke alivyovaa, anavyotambulishwa kwa baba mkwe. Baba mkwe akatoa baraka zote, binti atakuwa mkwe wetu, mwanangu utakaa siku ngapi hapa? Kijana anasema nitakuwepo siku mbili tatu hapa nyumbani. Mzee akamkaribisha mwanaye, maisha mengine yaendelee siku mbili tatu, mwamba ajiandae arudi mjini ili utaratibu wa maisha uendelee. Sasa yule bidada ni kama vile mazingaombwe alologwa na yule mtoto amemtoka kichwani. Sasa baada ya kumtoka anajiuliza, nilikuwa na hela hizi, hela mimi nizitumia kufanya kitu gani? Kumbe pesa ameshaenda kumuonga mtu kwenye namna ambayo yeye alikuwa hajielewi kabisa. Vitoto vimekaa vimepoa, baba anakuja kumshukuru mwanaye, kiukweli mwanangu ulinitabilia ukweli, nimepata pesa na namshukuru Mungu kweli nimepata pesa. Sasa mwanamke si alimuona huyu bidada ndo aloleta pesa akampa mumewe, akawa amechukulia wivu. Leo akamfuata mwanamke anakuja kumwambia, kiukweli wewe na mme wangu nini kinachoendelea? Mko kwenye mahusiano au ni nini? Haujui kama ni mke wa mtu ule na mume wa mtu na ana familia.
Binti anajiuliza, kwani mimi na mmeo tumefanya ufanye nini? Wewe hujaja kumpa mume wangu mihela pale, unakuja kumuonga mume wangu mihela mbele yangu. Wewe ulimpa mume wangu hela za kazi gani? Ngoja nisikize nikwambie, hata kama una pesa zinakuasha, hata kama sisi tuna shida kiasi gani, huwezi, yani mume wangu mimi hawezi kununulika kwa vipesa vyako, unakuja unampa vipesa. Kumbuka bidada anapiga hesabu, kuna hela amepoteza, hajui hizo hela zimeenda wapi. Alafu huyo anakuja kumwambia story eti alienda akampa mmewe hela. Sasa kwa kuwa akili zake zilikuwa si akili zake, zilikuwa zinaendeshwa na uchawi aliomloga yule mtoto, bidada bado hakuelewa wala hesabu hazikukubali. Wameondoka leo, wametoka, wameenda kuzulula, maana mwamba amerudi kijijini na gari, inabidi awazungukie washikaji zake alosoma nao pamoja ili awatambie kwanza, awaoneshe mimi huko nimetusua. Binti amebaki nyumbani, uvaaji wake, vitako vile, vipaja vile. Baba mkwe kamwangalia, akachungulia, akasema iyo na iyo na iyo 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 iyo. We mzee akaona usintanie kabisa, kuda dadeki. Yani mwanangu, si ni mwanangu mimi, si ametoka hapa? Lazima nimuonje, lazima nionje kama ni wa kwangu. Ala, kushia naye hata haina ubaya wowote. Akamwita binti, hebu mko wangu njoo hapa. Binti akarudi hapa. Hebu sikia, umepika chakula kizuri sana, unaonekana unajua kupika sana, hongera. Mzee akampa mkono binti, hongera. Binti alivyompa mkono baba mkwe, baba mkwe ni mchawi mchawi. Baba mkwe akatembeza uchawi ukamwingia binti. Binti akaganda kama mnazi. Mzee akamwambia tuende kichumbani ukanipe utamu kabla sijala, inabidi nianze kula kwanza. Mzee bwana akaenda kumla ili yale. Binti kwa kuwa si akili zake si fahamu zake, na yeye moja kwa moja mpaka chumbani na babake mkwe. Wameingia huko chumbani. Sasa wakati zinaendelea huko chumbani, nipe moja nipe mbili, bwana we, binti wa huyu mzee, yani mdogo wake na mume wa yule dada anayeliwa kule na baba mkwe, anarudi kutoka kwenye mitikasi yake, anashangaa mbona mzee kaacha chakula hapa, ina maana ajala, kwani mzee yuko wapi? Binti si anakuja ndani, anavyofika sitting room anasikia miguno, sauti zinalia ni nyingi sana, ni uwe uwe, jamani jamani, weka huko mguu chaga mguu neti, ni nini kwani? Anashangaa mbona sauti zinatokea chumbani kwa mzee, ina maana mzee ameingiza demu ama ni nini kinachoendelea? Binti anaendelea kunyata, anasikia milio, anasikia mkolomo wa baba yake. Adabu mbaya kweli, babako anakaza, wewe unasikiliza milio. Binti akaona haka, nitaenda mpaka mwisho wa safari nisikie hii milio vipi, yani hii milio ni nani? Binti si akaisikiliza milio, mwisho wa siku si anatoka mzee wake ndani, mzee anatoka na yule binti. Binti akaona hapana, mzee sio kweli, yani ina maana mpenzi wa kaka, mchumba anayetarajia kufunga ndoa na kaka, mzee ndo ulikuwa umeenda kumtindua, umekula mali ya mwanao. Mzee, mbona unakuwa hivi? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini umemfanyia kakaangu kiasi hiki? Bwana we, mzee anasema we kama nani? Binti, nitakupa laana tena, nitakupa laana asubuhi, mchana kope, uhangaike maisha yako yote kabisa, asije kunyooka. Hivi unaniletea masiala, unaniletea matani eh? Binti akaona sio kesi, nisije nikapewa laana, ikabidi awe mpole. Sasa huku nyumbani mama amechaluka, mama amekuwa mbogo, anampiga yule mwanaye mwingine kwa sababu amemkuta na vitu vingi ameviiba. Haka katoto kana hiyo asili ya wizi. Sasa mama anajua labda katoto kanaenda kanaiba, kumbe haka katoto kakiangalia vitu vyenyewe vinaingia kwenye mfuko. Yaani kakitamani kitu, automatically hicho kitu kinaingia kwenye mfuko wake. Yaani kanakuwa kamekiiba. Sio changamoto ya mtoto, ni mtoto ana huo uwezo, yaani ndio uchawi aliokuwa nao. Mama amemchapachapa hapa, akaenda akachukua gongo, anataka ampige hata ampasue ubongo. Dada yake akapiga uchawi, gongo likayeyuka. Mama alimind kweli, kwa uchawi wako ndo unaotumia, unanizuia mimi nisimwazibu mwanangu, si ndio? Kwa sababu ya uchawi wako, si ndio? Mtoto akamwambia mama, taratibu, unataka umuue mtu kwa uwezo ambao Mungu alimpatia, kwa nini unataka umuue? Dogo akakaa na mama yake akamwambia, mama, utamuumiza mdogo wangu bure, mdogo wangu amelogwa, na hiyo aliyorogwa ndio inayompelekea mpaka anakuwa hivyo, anakuwa mwizi. Mungu alimjalia uwezo, ila nguvu zake kuna mtu amezipindisha, zinatumika vibaya. Inabidi tumpeleke sehemu, tuende tumsaidie, ili huo uwezo autumie kwa mambo mengine, asiutumie kwenye wizi, maana anaenda vibaya, huenda siku anaweza akaja kuuawa kabisa.
Staili yake ya kuiba, haendi akaiba kitu cha mtu, ila akikitizama tu kitu akakitamani, automatically hicho kitu kinaingia kwenye pochi yake, kwa hiyo anakuwa ndo tayari ameishaiba. Mama akaona hili nalo lilikuwa jipya, nilikuwa silijui kabisa. Wifi mtu si akaanza kumzingua wifi yake, wewe umekuja kuharibu furaha na amani kwenye hii nyumba ama nini? Inawezekanaje? Yaani vipi kabisa unakuja kutembea na baba na wakati wewe ni mchumba wa kaka yetu? Kwani unatufanyia dharau kama hizi? Wifi anamwambia inakuhusu nini? Ndio hivyo nimeamua, sitaki kuwa wifi yako, nataka niwe mama yako mdogo. Akaona oho, binti akaona hili sitokaa nalo, hili ni gumu, hili ni zito, kukaa nalo sitoweza. Akamtafuta kakake alipo na akamwambia, kaka, huwezi amini vilivyotokea huko nyumbani. Ni nini? Sema sema. Binti akafunguka. Baba akaishamzagamua mchumba wako huko, na mchumba anageuka kuwa mama tena, hataki kuwa wifi. Wewe nini? Mwamba anarudi mpaka nyumbani, anamkuta baba amepakatana na mpenzi wake, kawekewa miguu tu. Wewe vipi, mbona umemwekea? Wewe kwani vipi? Si unaona tumeamua kupindua meza kibabe. Mimi nimepindua meza, ni mama yako huyu sasa hivi wakufikia, sio mkeo tena, na mimi sio mkwe wangu, ni mke wangu. Mwamba akasema haitowezekana. Yaani mchumba wangu mimi, kwa hiyo unataka usemeje? Mimi sio babako au? Binti anasema hii jamani, hebu naombeni mniheshimu, mimi ni mama yenu. Hawa wote hawaelewi, yani inawezekanaje? Yani masaa mawili yaliyopita nyuma ulikuwa wifi yetu, masaa mawili mbele mama yetu hakufikia vipi? Mwamba aliongea vitu vingi sana, lakini hakusaidia kitu chochote kwa sababu tayari mzee ameshajimilikisha mwanamke wake wa ndoto zake aliyetarajia kumuoa. Mzee kamchukua na yeye ameshamgeuza kuwa mkewe. Mwanamke amesharogwa, akili hata moja haipo, zaidi akimuona mumewe anamuona kama ni mtoto wake wa kufikia. Sasa watafanya nini? Waliongea sana mpaka mzee akawatishia kuwapa laana, atawafanya kitu kibaya. Wakaingia ndani, maana kuna namna wanamuogopa mzee wao, wanajua kabisa mzee wao ana siri za uchawi uchawi. Sasa mzee si alichukua hela huyu bidada, bidada anaanza kumfuata, anamwambia ulichukua hela yangu. Kiukweli mimi sitaki kitu chochote, nataka penzi tu tumalizane, nilipe penzi tumalizane. Mkeo kaja kuniambia wewe ndo niliyekupa pesa zangu. Mwamba akamtimua mwanamke, akamwambia wewe ondoka, mpumbavu nini? Wewe unataka kuja kufanya nini hapo? Unaona kabisa mimi nina familia. Mama ikabidi aongozane na yule binti yake kipofu pamoja na binti yake mwingine waende sehemu ambako huyu binti anayeiba atapata msaada, sehemu ambapo roho mbaya ambazo huyu binti anazo alizotupiwa, Mungu anaweza akasaidia binti aache ule wizi wa ajabu ajabu, asije akaja kuuawa kabisa. Nguvu zake alizomsaidia Mungu zikatumike vizuri. Wakafika kweli kwenye huo mti wa mauzauza, mti wa mazingaombwe. Binti akaomba kwa namna alivyoomba mdogo wake mpaka akaanguka akazimia. Ikafanyika ujule bajile hapa uchawi, vitu vikapita hapa kimbola cha kutosha. Binti fahamu tena zikamrudia, wakarudi nyumbani. Mama akaja kumsimulia mumewe changamoto ambayo mtoto wao anaipitia na namna gani leo amehangaika kwenda kuangalia namna watakavyomtibia huyu mtoto. Mtoto akiwa anaenda shule kapamiana na huyu mzee, mzee asielewe chochote. Bwana we, so nimpeleka asiwe mchawi. Binti kaiba. Binti anaangalia nimeiba nini, kuangalia ameiba ugoro. Maana yule mzee hakuwa na chochote mfukoni zaidi alikuwa na ugoro tu. Mzee ameenda mbele, anashtuka ugoro wake haana. Akashtuka akajua kabisa yule mtoto nilopishana naye akanikumba. Mzee naye si mchawi, yule mtoto ndo kaniibia ugoro wangu. Yule mtoto ni nani? Ana uwezo gani hapa kijijini? Mbona simjui yule mtoto? Mbona anakuwa mchawi kwa kiasi kile? Mwamba imefika wakati anataka arudi mjini. Kila akitaka kuzungumza na mchumba wake waweze kurudi mjini, mchumba anasema si mchumba bali ni mamake wa kufikia, tena awe na adabu. Anawezaje kuongea na mamake wa kufikia hivyo? Anashindwa kuwa na adabu kabisa ya kujua namna gani anavyopaswa kuongea na mamake wa kufikia. Mzozo ulikuwa ni mkubwa sana. Baba akaja, ikatokea ugomvi hapa nyumbani. Jamaa akaona hakitawezekana, mzee akamvunjia heshima mzee, maana walikuwa wanakusanya virago warudi mjini na anamtaka mpenzi wake warudi mjini. Mzee akampiga mwanaye upofu, mwanaye ghafla akawa haoni, amelogwa na baba yake haoni, kisa ni mwanamke wake mchumba wake aliokuja kumtambulisha, anatamani kufunga naye ndoa. Mwamba kwenda mjini ikawa ngumu, utaendesha vipi gari na ni kipofu. Dada mtu akamkusanya kaka yao wakamrudisha ndani, maana sasa hivi hawezi kuona, ni kipofu. Ndugu wakaanza kumwomba baba msamaha, baba awasamee. Binti anasema hawana adabu, waoneshe hao wakome kabisa, Wananichukuliaje mimi wakati mimi ni mama yao? Mabinti wakapiga magoti wakamwomba sana baba, baba alegeze pini amponye kakao, maana mwamba anakaribia wiki ni kipofu hapa ndani. Mzee omba omba na wewe. Mzee akachomoa. Mzee ameshamtia mwanae upofu, si akataka aende kuzururazurura huko mtaani. Akakutana na mke wa mshikaji. Mzee alivyokutana na mke wa mshikaji, huwezi amini, mzee ana adabu kabisa. Akamwambia binti, wewe ni wa wapi? Mbona ni mzuri sana, unaishi maeneo gani? Sasa sikia nikwambie binti, nataka nije nikuoe. Binti anamwambia mimi ni mke wa mtu, unakujaje kumuoa mke wa mtu? Ndio. Kamwambia mumeo, nataka nije nikuoe, nimekupenda. Na inabidi tu akubali, kwa sababu mimi nikimpenda mwanamke hakuna yote anaweza kunizuia. Mwanamke akaona ibilisi koma pepo toka wewe. Ikabidi akimbie mbio mbio aondoke nyumbani kabisa, asiendelee mazungumzo na huyu mzee, kwa sababu mzee keshaonekana ni mshenzi kabisa, anaongea vitu vya kipumbavu. Familia imebidi ikae tena, wamuombe sana mzee asaidie, amfungue mwanaye kutoka kwenye hicho kifungo. Wamekubali, wako tayari wamwachie huyo mwanamke, si kwa sababu ya huyu mwanamke waende wakampoteze ndugu yao akiwa kipofu. Mwanamke akaombwa sana msamaha na akamwambia Mwamba, utaniheshimu kama mama yako, unajua mimi ni mama yako akufikia. Mwamba akasema kuanzia leo sikuoni tena kama mpenzi, nitakuona kama mama yangu na nitakuheshimu. Ikawekwa karatasi hapo, ndugu wa saini kwa ajili ya kakao ambaye ni kipofu, kuwa wamekubali na wamelidhia Mwamba apone na asije kumshobokea huyu mwanamke, atamheshimu na wote watamtizama kama mama yao, sio wifi yao kama namna ilivyokuwa. Wote walivyotia saini, mzee akapiga uchawi, kaka macho yakafunguka. Mwamba hata hajataka kuuliza mwanamke ni kitu gani, ikiwa nyeti unashikwa bega zinaondoka, mwanamke ni nini? Ngoja nikuoneshe. Mwamba aliondoka mjini kama hana akili nzuri, yani hajasahau kitu chochote, akasepa mjini, hajataka kabisa kupoteza muda. Wakiwa wako nyumbani, hii familia wanajadiliana namna gani mama anamwambia mumewe kuwa yule mzee amemtongoza, anamwambia anataka kumuoa. Mwamba hapati picha kabisa, yule mzee hana adabu kwa kiasi gani. Mtoto akawafuata kipofu huyo, akaja kuambia, niliwahi kuambia kuwa kuna vita inakuja, hiyo vita sasa ndo hii. Mama uwe imara, kwa sababu yule mzee akitaka lake huwa harudi nyuma na hachezeshi. Ukifanya mapepe kidogo tu utakuwa mke wa yule mshikaji. Mama akaona haitawezekana, baba akamwambia ndo hivyo, umeshaambiwa na mtoto. Baba leo kaja kumtafuta huyu mwanaume na anamwambia aliona mwanamke mzuri mzuri sana anaishi pale kwake. Yule mwanamke anamtaka, anataka kumuoa. Jamaa anamwambia yule ni mke wangu, haijalishi hata kama ni mkeo, mimi si nimekwambia nataka kumuoa au hujanielewa? Kweli uchawi unamtia mtu kiburi, uchawi unamtia mtu jeuri. Yaani anamtongoza mke wa mshikaji hivi hivi na anamwambia anakuja kumuoa, atake asitake atakuja kumuoa. Jamaa akamtukana huyu mwanaume mzee, tukana kweli, aona mpumbavu wewe mzee, hauna adabu. Unakujaje kumuoa mke wangu? Wewe ni mzee wa maana. Yaani wewe sio mzee wa busara kabisa. Wewe ni mzee hovyo, mjinga kweli, na nitakupiga hata kidole wewe. Endelea kuniletea shobo wewe na kupaka mafuta. Mzee akaona mimi utanipaka mafuta, si ndio? Bora unishike bega kuliko kunipaka mafuta. Mwamba akaondoka. Mzee akaona wewe kweli haunijui. Wakiwa wamekaa nyumbani, mke pamoja na mumewe, ghafla mzee leo anafika kwenye hii familia. Anakuja anasema amekuja kishika uchumba, amekuja kuwasikiliza wakubaliane mahali. Ameleta kabisa na ulabu na vitu vinavyopaswa kuleta unapoenda kumkatia mwanamke, unapoenda kishika uchumba kwao na binti. Jamaa anamwambia mimi ni mke wangu, unawezaje kuja kutaka kumwoa mke wangu? Ambaye nishakwambia nataka nimuoe, nipe kidogo tu afu nitamrudisha. Nitakaa naye kidogo, nitamuoa kidogo tu alafu nitamrudisha. Wewe unang'ang'ania kitu gani? Si nitamrudisha au? Jamaa akamwambia wewe umechanganyikiwa, akili yako haiko sawa. Mzee akataka kumpiga kimbola huyu mwamba uchawi kama vipi amuue kabisa. Mwanaye akaja akasaidia, nguvu zikawa nyingi, mzee akakimbia. Yuko nyumbani anatafakari, anaona haitawezekana. Mwanamke anashangaa hivi ni vya nini? Anasema si yule mpumbavu ameleta kishika uchumba. Hivyo ni vitu alivyokuja navyo kwa ajili ya kishika uchumba. Wewe mtu hana akili, hana akili kabisa, ni amechanganyikiwa. Mwanamke akamfuata huko huko akaenda kumtolea mbovu. Wewe mzee umechanganyikiwa, hauna akili, hauna adabu. Yaani unakuja nyumbani kwa mume wangu unakuja kuleta kishika uchumba unioe kwa mume wangu au? Mzee alitaka kumpiga kimbola mwanamke, ghafla mtoto wake akatokea, ndo akaja akaokoa jahazi.
Yaani kwamba bila huyu mtoto hii familia isingetoboa. Mzee akatuma kimbola kiwakute huko huko kwa babake, kimpiga mwanaume kimuue. Kimbola kinakuja, binti akasimama akaenda akakinga akakidaka akakitupa chini. Familia ikaona sasa hili bato ni gumu, tunatoboa kweli? Yaani bila haka katoto hawa watu walikuwa wanakufa kabisa. Maana mzee anachokitaka anataka amuue baba, akishamuua baba mama abaki mjane, mzee amuoe huyu mwanamke, mwanaume wake si ndo anayezuia. Lakini ngoma imekuwa ngumu, kimbola kimerudi, mzee anaona yule mtoto anampelekea moto kinoma, mambo yanakuwa ni mengi. Sasa huyu binti kuna namna akili yake kama inaanza kurudi, anashangaa mbona yuko na huyu mzee hayuko na yule mwanaume wake, ili kuwaje? Mzee anamwambia anataka aoe mke mwingine. Binti anasema mbona unataka oe mke wa mwingine tena unataka oe mke wa mtu, kwani mimi sikutoshelezi? Mzee linaendelea kuleta ugaigai, lakini likifika kwenye ile familia mtoto ndo anayekinga. Kwa familia inapona tu kwa kupitia huyu mtoto, kwa sababu mtoto ndo anayesaidia madhara yasiwakute, japo mzee anakuwa ameyatuma madhara mengi kweli yaje yawakute. Leo watoto wamekubaliana waunganishe nguvu zao waende wakapambane na huyu mzee, ikiwezekana wamuue. Sasa huyu mmoja si anaiba, kwa wakakubaliana huyu mmoja aende akaibe uchawi, maana huyu mzee ana tunguli ambayo anayo anayoitegemea. Mtoto alivyofika sijui kawaje bwana, sikaiiba vile anavyoiba kimazingara. Huyu amefika anataka ampige kimbola, mzee anataka ashike tunguli. Dogo akamwambia unaitafuta hii, ile ile tunguli yake ambayo anaitegemea ndio iliyotumika kumrudishia moto, ilimpelekea moto. Mzee alianguka chini pale pale. Familia yake ilikuja ikaamsha amsha na wewe ukageuka kuwa msiba. Familia ilifurahia tu msiba kwa sababu mzee alikuwa ameshazingua. Baada ya mzee kufa, uchawi umemtoka huyu binti. Binti anaanza kutubu, alilia, anapiga magoti, anaomba msamaha mawifi zake kwa yote yaliyotokea. Anasema hakuna hata mmoja analolijua, baba yenu aliniroga, baba yenu ni mbaya sana, najuta hata kuja kutambulishwa kwenye hii familia kuwa mimi naolewa kwenye hii familia. Ona nimerogwa, hatimaye nimekuja kufanya vitu vya ajabu, nimekuja kutia aibu hii familia, hata ndoa nimeikosa. Lengo ilikuwa nije nitambulishwe, nipewe idhini ya kuolewa. Tofauti na hapo imegeuka, nimekuja kuharibu kabisa hata na nafasi ya kuolewa kwenye hii familia. Watoto wakarudi, familia ikaanza kushukuru kweli, na inasema Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Umekuwa kipofu, lakini Mungu amekupa uwezo ambao leo sisi tunaoona tumeshindwa kuokoa, wewe usiyeona umekuja kutetea. Muda si mrefu, ghafla binti macho yake yanafunguka, mama naona.